Si tusiotumia kilevi, katika vinywaji kuna kuchagua. Hivi kwenye pombe pia nadhani kuna kuchagua. Au kuna mwingine anakunywa tu.
Wakati mwingine mfuko wallet yako ndio inakuchagua, wallet yako
Ah, okay. Ndo itaakisi utakunywa pombe.
wallet yako ndio kwanza inakuchagulia aina ya pombe, pili inakuchagulia idadi ya pombe.
Okay, kumbe.
Wallet yako, asikudanganye mtu yeyote.
Ah.
Tumewahi kuwakuta wastaafu eneo nadra sana.
Tatu, eneo.
Unajua siku hizi pombe za kienyeji zimepungua kwa sababu bei ya bia siku hizi sio tishio na kipato kimepanda.
Mm. Ah, okay. Yeah. Mm.
Umewahi kukutana na mstaafu ambaye enzi zake alikuwa anapelekewa kinywaji nyumbani, sana sana wale ndugu zetu tunawafahamu wale labda wanajeshi waliokuwa wakubwa, lakini baadaye huduma zilivyokata baada ya kustaafu na ngoma kuyumba, sasa ni maarufu captain mstaafu kukutwa kilabuni.
Mm, mm. Eh. Kabisa. Mm.
Lakini kama kipato chake kingekuwa juu, haiwezi ukadrop kutoka kwenye pombe kali za kizungu ikaja bia alafu ikaja chimpumu.
Mm. Mm.
Lakini kuna wastaafu wengi wanapiga chimpumu kwa sababu hawakujiandaa kustaafu.
Okay.
Hawakujiandaa baada ya kustaafu maisha yatakuwaje?
Na ustaafu ni maandalizi.
Ni maandalizi na ndio maana tunasema utaamua mwenyewe ucheze bao au ucheze gofu.
Fainali uzeeni. Ucheze gofu. Mm.
Kuna wastaafu wengi wanacheza gofu, lakini kuna wastaafu wengi zaidi wanacheza bao.
Bao.
Sio kwamba wataki kwenda kucheza gofu.
Ah, okay.
Ada tu ya kujiunga kwenye klabu pale sio mchezo. Kwa hiyo hilo swali lako nadhani nimelijibu.